Yes, hii ni JAhctive TV. Kumekucha tena katika siku kubwa kabisa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ya wananchi, siku ambayo wananchi wana tamasha lao kubwa kabisa la shughuli mbalimbali hapa, full burudani ikiwemo kutambulisha wachezaji, burudani mbalimbali za kimichezo, na sisi kama JAhctive TV tumeamka nawe kuhakikisha tamasha hili linafana zaidi kwa kukufikishia kile ambacho kiko bora zaidi kupitia chaneli yetu. Lakini kama bado huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa na upate updates za taarifa mbalimbali ambazo zinajiri hii leo katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni Agasti 6, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli na wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans kujua nini ambacho kitajiri kwa siku ya hii leo. Kubwa zaidi ni tamasha, wakiwa na hamu kubwa ya kushuhudia mastaa nyota wakitambulishwa siku ya hii leo. Kumbuka kikosi cha Yanga kimefanya usajili wa wachezaji watano wa kimataifa, akiingia kikosini pia Bernard Morrison, lakini wachezaji kama Lazarus Kambole, Gael Bigirimana, bila kusahau pia Stefan Kiazizi pamoja na nyota wengine ambao wameingia katika kikosi hicho. Kubwa zaidi ni kuendelea kuongeza nguvu, bila kumsahau Joyce Lomalisa Mutambala, beki huyo ambaye ataungana pia na Juma Shaban, Kibwana Shomari, David Bryson na wengine wengi kwa ajili ya kuleta chachu katika kikosi cha Yanga. Kumbuka michezo mingi ya kirafiki itachezwa hapa, ikiwa ni mechi za utangulizi, vikosi vya Yanga vile vya watoto vikicheza hapa, bila kusahau kikosi cha Yanga Princess, timu ya wanawake hii itasakata kabumbu hapa kabla ya wanaume kushuka dimbani na kumaliza kufunga tamasha hili kubwa zaidi, ambapo Yanga itacheza na Vipers United, mchezo ambao utakuwa ni mahususi kabisa kutoa taswira ya Young Africans ambaye inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kwamba kikosi chao kimeiva kiasi gani, lakini pia kushuhudia kwa namna ambavyo basi wamejiandaa na mchezo tarehe 13 Agasti dhidi ya watani zao Simba Sports Club katika mchezo wa ngao ya jamii, ikiwa ni ufunguzi wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Mengi yatakwenda kushuhudiwa hapa, na sisi kama JAhctive TV tutahakikisha tunayasogeza kwako mubashara kabisa ili uendelee kufurahia burudani mbalimbali ambazo zitakuwa zikiletwa kwa siku ya hii leo ama zinafanywa na wananchi, kuhakikisha basi unapata burudani hizo. Kumbuka wasanii mbalimbali watatumbuiza. Tayari kumependeza Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 asubuhi, mambo ni bulbul, lakini nakuhakikishia kwamba matukio yote tutakuletea hapa kupitia JAhctive TV. Unatamani kuona utambulisho wa mchezaji gani wa kimataifa ama unataraji kushuhudia nini? Je, Mayele atatambulisha staili mpya ya ushangiliaji? Bernard Morrison atatoa staili ipi ya ushambuliaji mara baada ya kurejea Young Africans? Mengi yatajiri hapa na sisi tutahakikisha tunaendelea kuyasogeza kwako. Hakikisha tu umesubscribe channel hii. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna hiyo combination ya Fiston Kalala Mayele, Bernard Morrison BM, bila kusahau pia Stefan Aziz Ki, lakini pia Lazarus Kambole, Jezi Moloko, Yacouba Songne na wachezaji wengine ikiwemo Gael Bigirimana, Yannick Litombo Bangala MVP wa msimu uliopita na wachezaji wengi ikiwemo Abubakar Salom Shoboy, Babu Kaju, bila kuwasahau nyota wengine ambao watatambulishwa siku ya hii leo. Mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli, usikae mbali na channel hii. Tumehakikisha kabisa tumejikita hii leo siku nzima kuhakikisha tunakupa updates za taarifa mbalimbali, kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.